Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema lakini sioni kuwa ni dharura niseme mimi, kwa sababu nasema na nyinyi mara nyingi, au sio? Ziara zangu zinatakarara hapa kwenu, na sijui kwa nini napenda sana Arusha, Mount Kilimanjaro ama alhamdulillah. Kwa hivyo sitokuwa na mengi, ila yangu itakuwa nasaha moja kwa moja ya kiwanafunzi. Ilikuwa nasaha ya kielimu iliyotolewa na Sheikh. Mimi nitatoa nasaha ya mwanafunzi kwa wanafunzi wenzake. Mwanadamu katika maisha ana sehemu tatu za kufaulu. Sehemu ya kwanza ni kufaulu kuhusu mwenyewe dhati, kwamba wewe ni lazima ujifaulishe wewe mwenyewe. Alafu kuna kufaulu katika utendaji, biashara, kazi unaofanya, elimu unaotafuta. Alafu kuna kufaulu katika jamii, kijamii, socially, yasema itimai, namna akhlaqi wal muamala, namna ya kuamiliana na watu. Waweza kuwa msomi lakini ukawa huna muamala mzuri, au si kweli? Mbona sauti yangu imekuwa kubwa sana? Umeelewana? Au vile mwenyeji eh? Waweza kuwa msomi lakini usifaulu katika jamii kwa moja katika hili. Una elimu lakini hutaki kujituma, utafaulu? Na elimu unayo kubwa lakini hutaki kuituma ile, kujituma, kuitoa ile elimu yako. Au una elimu wajituma lakini muamala mbovu, utafaulu? Sasa kwa mambo haya mimi nazungumzia vipi utajifaulisha kibinafsi kwanza, kabla katika utendaji au muamala. Kama wewe ukitaka nafsi yako uishinde iweze kufaulu, kuna mambo manne muhimu sana, wanaita rubaiyatun najah bidhat. Rubaiyatun najah bidhat, mambo manne ya kufaulu kwa dhati yako, nafsi yako, kuishinda nafsi yako iweze kuingia katika kufaulu. La kwanza ni lazima anta almas'ul bikulli ma yahduthu lak, anta almas'ulu bikulli ma yahduthu lak, mpaka uwe na imani kwamba kinachotokea muhusika ni wewe. Sijui lugha hii imeeleweka? Na kinachotokea kwenye maisha yako wewe ndiye muhusika mkuu. Ukifeli kwenye masomo, umefeli kawaid, useme yule mwalimu wetu bwana, yule mwalimu bwana huleta mitihani migumu. Hapana, wewe ndiye mgumu wa kusoma eh? Tumeelewana? Sijui nini, mimi sikuwa na time. Hapana, time unayo wewe, ndio uliokuwa mvivu wa kuitumia nini time. Siku moja alikuja mzazi akaniambia, mkali ya mashavu yamefura. Baba tulia, una nini? Asema walimu wako wanatufelishia watoto, mtoto wangu amefeli na mwalimu ndiye amemfelisha. Nikamwambia wewe wajua, katika kaida ya shule mwalimu akiwa atakuwa watoto wanafeli sababu ya kufukuzwa kazi. Sifa ya mwalimu ni watoto wafanye nini? Wafaulu, au sio? Darasa zima kila walimu somo lianguke, walimu waanguke, wanafunzi waanguke somo lile, lawama ya kwanza itakwenda kwa nani? Ofisi itamjadili mwalimu, mbona somo lako limeanguka sana? Kwa hivyo mi hiyo hoja hiyo siikubali. Mwalimu hawezi kumfelisha, kwa sababu akimfelisha aharibu sifa yake kwamba yeye amefeli katika kufundisha.
Sasa hii ndio watu wengi wameibeba. Hii ni dhulma ya henga. We kila ukitoka nje koti lako limechefuka, uliweki kitini au kwenye kochi lako, utaliweka kwenye nini? Kila uvundo uweka kwenye nini? Na sisi tumejisahau kwamba ujiulize, kwa nini nimefeli? Kwa sababu mimi ndiye muhusika, ndiye niliyefeli. Lazima ulipeleke tatizo lile kwako, utafute sababu. Ima huhudhurii darasa vizuri, ima husikilizi vizuri, ima huna time ya kurudia masomo yako vizuri, ima yani tabia. Lazima utafute. Kuna bwana mmoja alikuwa sokoni, siwajua mpango wangu eh? Alikuwa sokoni yuauza asali na mwenzake auza venaji ile siki alkhal, lakini watu wote wanunua siki na asali ndio tamu, si ndio? Siki mnajua? Na Sheikh, hebu ieleze siki. Venaji, mnajua venaji? Eh? Zipo dukani. Hebu jitolee siku moja uende ununue. Sema natangia supermarket, sema nataka venaji. Utaijua vizuri, maanake hapo tatumalizia muda. Tumeelewana? Tusonge. Tumeelewa? Lakini ni kitu kina harufu kali, chachu chachu, watu hupenda kutumia katika kama kiungo katika viungo vya mapishi na chakula. Lakini asali ni kinywaji tamu sana. Watu wote wanunua kwa meza ya siki, hawanunui asali. Huyu bwana akasikiliza akasema labda bei yake iko chini, na yeye akashukisha bei. Jamaa bado ananunua kule kule, akasema sasa itabidi nimuulize, hata akisema ni hasidi sawa, nitaukubali, lakini biashara yangu na mimi isonge. Akamwambia bosi, mbona wewe siki yako haina uzuri kuliko asali yangu? Mbona watu wanunua kwako wanunui kwangu? Akamwambia anta tabiul asala bilisani lkhalli wa ana abiul khalla bilisani lasal. Tatizo moja tu, wewe wauza siki, wauza asali nzuri tamu, lakini kwa ulimi wa siki, kwa maneno makali nini nini, eh? Sasa yale maneno yako machafu hufanya watu waikimbia asali tamu, na mimi nauza siki kali chachu, lakini kwa ulimi tamu wa asali watu wananunua nini? Mwanafunzi, chukua la kwanza. Na huu ni mfumo wa maisha yote, si wewe tu, hata mimi, hata pilot, hata nani. Ukitaka kujifaulisha nafsi yako, kwanza amini linalotokea, muhusika nani? Ni wewe. Tumeelewana? Umelichukua hilo? Usipeleke lawama kwengine. Wacha kufanya watu ni kabshu Ismail. Wakuchinjwa ni Ismaili, ikabidi achinjwe nani? Kondoo. Tumeelewana? Wewe ndiye muhusika katika kila, ukifaulu ni wewe mwenyewe. Man amila salihan falinafsi wa man asaa. La pili, kun wuduhan fi nafsik, kun wuduhan fi nafsik. Wewe mwenyewe kwanza kuwa muwazi na nafsi yako. Mimi niko hapa, nataka nini? Kwa nini nimekuja hapa? Lipi lilonifanya nikaacha kule nikaja hapa? Jilazimishe nafsi yako iwe mkweli, kuwa yani muwazi na nafsi yako. Kiasi utakavyokuwa una uwazi na nafsi, utasonga mbele katika unachokifanya. Lakini uko hapa huku unasema basi tu by bad luck, wallahi imebidi tu. Wewe huendi popote, tatumalizia ugali na maharage na hakuna chochote utaleta. Tumelana? Lazima uji mwenyewe kwanza, uwe muwazi kwamba ya nafsi, mimi nimekuja hapa, lengo ni elimu, kwa hivyo mengine yote yako mbali. Nakumbuka Imamu Malik rahimahullah, mwanafunzi wake mmoja hodari katika wanafunzi wakubwa, Yahya. Siku moja Imam Malik yuwafundisha, mara nje huko jamaa akasema, ndovu ndovu, Madina, ndovu ameingia Madina. Wanafunzi wote wakatoka mbio, kwa sababu Madina hakuna ndovu, ili wakashuhudie nani? Ndovu. Ila Yahya akabaki peke yake, peke yake. Wanafunzi wote wakatoka. Imamu Malik akamwambia, ya Yahya, kwani wewe umewahi kumuona ndovu? Bado. Mbona wenzako wamesikia ndovu wamekuja wametoka, wewe hutaki kwenda kumuona? Asema ana jitu li ara alilma, mimi nimekuja hapa kuiona nini? Li andhura alilma wa Imam al-Malik. Mimi niloleta hapa ni kukuona wewe Imamu Malik na elimu yako. Sikuja hapa kwa masala nini? Ya ndovu. Kama ndovu ningekwenda huko Masai Mara, sijui wapi, Serengeti, ningekwenda kuwatafuta. Lakini hapa msikiti wa Mtume mimi nimekuja kutafuta nini? Mmenielewa nafikiri hii nukta. Kuwa muwazi na nafsi yako, hatupige raundi, ambie nafsi hapana, mimi sikuja kupiga raundi hapa. Mimi nimekuja kusoma. Fanya hivi, ambie nafsi, tusidanganyane bwana, kilichonileta leta hapa ni hiki. Sawa? La tatu, kun sahiba irada. Ukitaka kufaulu nafsi yako lazima uwe ni mtu mwenye maazimio, uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kulifanya unalolitaka. Jilazimishe. Katika maisha ya mwanadamu lazima awe na changamoto, au si kweli? Kuna maisha bila changamoto? Hata kula kuna changamoto zake, si ndio? Ukishiba pia kuna changamoto zake, si ndio? Za shiba alafu ukashindwa kuinuka pale, Piga mahoni utafikiri basi ambalo halina jina, Kila kitu kina changamoto zake. Sasa lazima wewe ukitaka kushinda uwe ni mwenye uwezo wa kutumia yale unayoyahitaji, kujilazimisha. Wasema kuna mfalme mmoja aliletewa wale ndege wanaitwa nani, ni watafute. Waarabu wanatumia wale ndege wakubwa wa kuwinda wale, tumeelewana? Wanaitwa nani? Saqr wale. Kiswahili inaitwa nani? Saqr inaitwa nani? Kipanga. Sisi tunaita hivyo hivyo kipanga. Kwa hivyo akaletewa vipanga wawili, ni wale ndege wanaruka juu sana, anaweza kumlenga paa chini kule, akija taa na mkosi. Sasa akaletewa zawadi. Alipoletewa akatafuta wa mudaribain, yani wenye kutreni wale, kwa sababu Waarabu wanawatumia hawa kwenda kuwawindia wanyama, na mtu ambaye atawatreni hawa ili wawe ni mahodari kwenda kumwindia huyu mfalme. Sasa wale mabwana katika kuwatreni wakampata mmoja yuaruka sana, mwingine hawezi kuondoka kwenye lile tawi ambalo ametua. Wakajaribu, haruki haruki. Wakaenda wakamwambia mfalme. Mfalme akasema waletwe madaktari wote, huyu ni mgonjwa atibiwe, hawezi kuruka. Madaktari wakajaribu wakashindwa. Kuna bwana mmoja akamwambia mfalme, hii si ya udaktari, tafuta mtu mkulima mwenye uzoefu wa mambo haya. Akaletwa bwana mmoja, akaenda akamwangalia, huyu haruki kwa nini? Akachukua lile tawi alilokalia yule akalivunja pap, akilivunja akaruka, akiruka ashaanza kuzoea kuruka. Tumeelewana? Tuko pamoja? Sasa kila mmoja kuna tawi limemziia katika maisha. Kuna mtu asema mimi siwezi kuchukua mumtazi, ni tawi hilo la kukataza kuruka. Lazima ulivunje upate fanya nini? Maanake sakra hawezi kukaa chini. Alipovunjiwa lile tawi alifanya nini? Kila mtu kuna challenge, kuna changamoto fulani katika maisha yake. Lazima uamue changamoto ipambane na taka, utumie fursa ya kuimaliza ile changamoto ulionayo. Sijui mmeeleweka? Hakuna kusema eti mimi siwezi, hakuna usichoweza, madamu Allah tabarak wa taala amekuleta ulimwenguni, wasakhara lakum ma fil ardi jamia, kila kitu nyinyi mmefanyiwa wepesi muweze kukitumia. Kwa hivyo unao uwezo, lakini tafuta ni mahali gani utaweza kuushinda uwezo wako kushinda tatizo ulilo nalo.
La nne, la taish biraddi lfi'l. Watu wengi wanafeli katika ulimwengu kwa sababu wao mpaka afungwe ndio wakomboe. Hasomi mpaka mtihani umekuja, usimsome. Yaani wewe siku zote huna tabia ya mudhakara mpaka wakati mtihani wiki ijayo ndio. Nakumbuka zamani nilikuwa nikisoma, kuna bwana mmoja kutoka Komoro akiingiza miguu kwenye beseni la maji halali usiku. Namwambia, mbona weka beseni na maji usiku baridi? Asema hii inanifanya silale mimi. Siku moja tuko kwenye kaa ya mtihani, mara sikia abebebe abebebe, wazimu Kumbe ni usingizi maskini. Tumeelewana? Tumeelewana? Wewe usiwe ni mtu wa kukomboa mpaka ufanyiwe ndio na wewe ufanye. Hapana, wewe ni kiumbe mwenye uwezo wa kufanya mazuri. Tumeelewana? Kwa hivyo ukiwa na mambo haya manne, nani atayakumbuka? Wewe ni muhusika kwa kila linalotokea katika maisha yako, si ndio? Kuwa muwazi na nafsi yako. La tatu, kuwa mwenye maazimio na kutekeleza unachokitaka, kuwa na uwezo huo. La nne, usiwe ni mkombozi kila siku, baada ya kufungua mabao ndio wataka kufanya nini? Kukomboa katika maisha yako. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.